Hukataa kurudi. Nilisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa.
Mm. Mm.
Hapana mtu aliyetubia maovu yake,
Mm.
akisema, nimefanya nini?
Mm.
Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe,
Amen.
Mhm.
kama farasi aendavyo kasi vitani.
Yes, yes, yes.
Naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa na ua na
Mhm. Mhm.
Bayu bayu, bayu bayu.
mbayuwayu na mbayuwayu mama.
Shambani. Bayu bayu.
Ee, Mungu wangu mama.
Bayu bayu.
Na korongo
Ni bayu bayu.
Na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
Bali watu wangu hawazijui amri za Bwana. Mwasemaje sisi tuna akili?
Mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Kumbe hamuna akili. Pamoja nasi, lakini tazama
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
ya maandishi ime. Amen.
Amen.
Amen, watoto ya Mungu, munasikiliza.
Amen. Baba
Baba
Munasikiliza ba
tusaidie kweli.
tusaidie kweli.
mama. Bwana hapa anaonyesha rehema zake. Hapa Bwana anakwambia ulienda hautarudia tena.
Baburudilia Yesu.
Ulianguka tena. Anakwambia kama unajua ulibeba mimba, kama ulifanya usharati, kama ulizini na bwana wa watu, kama ulianguka kuwizi ukaiba vya watu, kama ulianguka kidogo ukafanya benye Mungu hakukuwa anapenda, Bwana anasema rudia, neema ingali. Bwana anasema atakusamehe.
Amen.
Anasema rudia, neema ingali. Bwana anasema rudia, neema ingali. Kama unajua ulianguka, kuanguka inakuwaka, na kuanguka ni aksida. Kuanguka ni aksida. Sio kama huyu mwenyewe alifanya nini? Aliacha Yesu, akamwacha, akarudilia maisha yake ya zamani, akatangaza kuwa yeye haiko tena wa Bwana, hauko tena wa Bwana.
Mm.
Dada, soma Wagalatia 1:6.
Amen. Tunasoma Wagalatia 1:6 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amena.
Amen, dada.
Nashangaa kwa kuwa mnamuacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Amena.
Amen. Bwana anasema anashangaa. Nasikia kama Bwana anashangaa, ni hatari sana. Bwana anashangaa, seme anashangaa gisi batu banamuacha tena mapema sana,
Upesi.
wepesi mapema
Upesi.
Wepesi.
banamuacha make wepesi manake nini? Wepesi manake
Si ni haraka haraka mama.
Haraka haraka.
hapana.
Wepesi, upesi.
Upesi.
Abaseme hivyo. Soma tena.
Gisi wanasema upesi.
Upesi mama.
Soma tena.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo Wagalatia sura ya 1 na mstari wa 6.
Haleluya. Haleluya.
Mm.
Nashangaa kwa kuwa mnamuacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Amen.
Amena.
Amen. Kumwacha wepesi. Anashangaa gisi watu wanamwacha wepesi.
Oh, kirahisi rahisi.
Gisi mimi naelewa make wepesi bila hakuna kenye kinakugharimu, haujali.
Ah.
Maana unaona ni wepesi tu. Kuko sababu mtu kuacha kitu inakuwa nguvu. Bwana, hiki kitu kinanishinda kuacha.
Mhm.
Hiki kitu kinanishinda kuacha. Lakini mwingine anakiacha tu
Kirahisi.
Upesi
kepesi,
Oh.
au
kirahisi, unasikia maana yake?
Yes, kirahisi.
kusamini ile kazi ya msalaba.
Kirahisi, yeah, unaona?
Yeah.
Anaiacha wepesi, manake anaikamata rejere sa karatasi tu.
Yo.
Akikuko mtu mwingine anasema bwana, mie niko nataka kuacha kusoma Biblia lakini inanishinda. Niko nataka niache hii Biblia lakini inanishinda, iko inanibanabana tu.
Vinashinda inakuwa ngumu. Eh.
Lakini mwingine aliacha tu wepesi,
Ah, anatupia yake mnyumba.
acha wepesi.
Yowe.
Wengine wanaacha wokovu wepesi.
Inanihuruma sana eh.
Amena.
Amen.
Amen.
Wengine wanaacha wokovu wepesi.
Ah, dada wapi yako kweli?
Amena.
Amen.
Wengine wanaacha wokovu wepesi. Bwana anasema anashangaa gisi mnaacha mapema. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Tusome yetu ya mwisho Yoeli 2:12.
Amen.
Karibu dada mpaka 13.
Amen.
Yoeli 2.
Yoeli 2. Yoeli 2 ngapi mama?
Yoeli 2:12 na mpaka 13.
Yoeli 2 na mstari wa 12.
Tunasoma hadi 13, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
Amen. Haleluya. Haleluya. Amen.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Amen, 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 amen. Unasikia?
Amena.
Anasema hapa ku 12, lakini hata sasa asema Bwana, nirudini mimi kwa mioyo yenu yote. Anasema sasa, mama, kama ulirudi nyuma, kama ulianguka, Bwana anasema mrudie sasa kwa moyo wako wote.
Amena. Ndiyo.
Anasema rudia sasa. Ndio maana tuko hapa magharibi ya leo. Hatuko hapa kuhukumu mwanadamu, hatuko hapa kuhukumu mama. Kama ulianguka, Bwana anasema rudia sasa. Tena anasema nini? Aseme rudini, aseme nirudi mimi kwa mioyo yenu yote, kwa moyo wako wote, hapana kwa uregevu, kwa bidii, kwa moyo wako wote. Manake kwa moyo wako wote unaingia wewe wote na miguu na mikono, bila kuangalia tena vya pembeni, kwa moyo wote na kwa kufunga. Ndio anasema na kwa kufunga na kwa kulia, kwa kufunga vifungo njoo murudirie, sio kusema tu Baba nakuja kwako nimefanya dhambi unisamee. Hapana, Bwana anasema na kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Dada, nifasirie kwanza hiyo kulia na kufunga na kuomboleza, dada, ni ya modele gani? Juu ule mama faidike hiyo ya kufanya, kwa maana kuko mwenye anasikiliza hii mafundisho leo anapenda arudie nyuma. Kufunga na kulia na kuomboleza ni kufanya nini? Unaweza mfasiria kidogo?
Kufunga na kulia na kuomboleza ni kumrudilia Mungu, na unajitambua ile makosa yote yenye ulifanya, unakuwa uko namlilia Mungu akusamee. Unafunga kabisa, una focus mbele za Bwana, uko unalia, Baba nisamee, sitaki kwenda jehanamu. Nimejitambua, nimekukosea Baba, nimezikosea na mbingu, nirehemu. Yaani unajitoa kabisa na machozi, uko unalia.
Na machozi na kuomboleza, hapana limoya, mara kwa mara.
Hey, uko naenda kukaburi.
Kwa maana unaweza enda mara pili na Bwana hata kusikiliza. Anapima angalia kama uko serious. Unaona?
Yeah.
Usiwaze ile siku unafunga liboya, unalia mumachozi mumachozi, sasa Bwana anakusamea. Hapana.
Amena.
Bwana atafanya nini? Atakuacha kwanza aone kama uko serious. Utafunga mara na mara na mara, unafunga uko unaenda kuanguka kwa maombi kila wakati. Maana unapopoteza hiki kinye uko nacho kukirudilia tena haiko muzaa.
Na
Amen.
Ukianguka msamaha tena haiko muzaa.
Bwana akasema hivi katika Zaburi 51, huyu ndugu Daudi hapa wakati alimkoseaka Mungu akamlilia Bwana.
ni kujutia.
Amen.
Amena.
Amen.
Zaburi 51 mstari wake wa 10 akasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya na kuidhibiti roho yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Amen.
Nataka nitafute pale kwenye alisema moyo uliovunjika na kupondeka.
17.
17.
17.
Amena. Tunasoma 17 kwa jina la Yesu Kristo. Zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka.
Iliyovunjika.
E Mungu, hutaudharau.
Hata dharau moyo wenyewe unafanya nini?
Amen. Ukijuta kabisa.
Ukijuta. Anasema moyo uliovunjika na kupondeka. Unasikia kuvunjika na kupondeka, kuko kuvunjika na kupondeka, watoto ya Mungu. Sijui kama unaelewa hicho Kiswahili cha kupondeka.
Yaani ni moyo wa majuto, unajutia kwenye ulifanya.
Manake unajutia, unaregrete, na Bwana naona gisi moyo wako unasononeka, moyo wako unapondekana. Anasema hiyo roho yenyewe inapondekana hiyo na ya majuto. Baba, nikiona mimi napata tena hiki kitu tena, nikiona tena kiu ya kusoma neno inaongeza tena, kiu ya kufanya tena kazi ya Mungu inarudia, Baba sitarudiaka tena, Baba nimepoteza. Bwana akiona hivyo kweli anasema nini? Hata dharau. Anasema hata kudharau. Anasema zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, njoo zabihu za kumpatia Bwana, sio mapesa, sio masadaka, masadaka njoo zenye Bwana anataka, wala mangombe wala makondo.
Ni roho iliyovunjika. Amen.
Bwana anataka roho yako ivunjike, iregrete, njo Bwana anataka. Tunasoma hapa tunamaliza.
Amen.
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana.
Amen.
Rarueni mioyo. Angala anasema rarua moyo wako. Mupe nafasi Bwana Yesu ndani ya moyo wako. Rarua si mavazi.
Anasema rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, mkamrudilie Bwana.
Amen.
Dada, Bwana anasema rudia, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Yeye si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, lakini anagairi mabaya. Bwana hapendi mabaya, lakini anasema yeye si mwepesi wa hasira. Unapomrudilia ni mwingi wa rehema. Baba iko na rehema za mingi, siyo mwanadamu, ni Mungu.
Amen. Kweli kabisa.
Ni Mungu, siyo mwanadamu. Yeye ziko kwake za mingi. Sasa karibu dada, tumikisha hizo rehema za Bwana, zinamwangika mingi, ziko mingi sana. Anasema ziko mingi. Sasa dada, profite hizo rehema za Bwana, maana anasema ziko mingi.
Yes.
Ziprofite na mwingine profite kadogo kadogo, profite ziko za mingi. Ye peke anasema ziko mingi. Amena,
Amen.
Amena.
anasema ziko mingi.
Yeah.
Sasa dada, profite, profite hizi. Amena.
Amen.
Amena.
Yesu wangu Bwana, ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga tuachie pale, hivi ni vingine huku. Amena.
Amen.
Amena.
Mungu awabariki wa mama. Na waza tunasikiliza neno la Bwana, maneno yenye Bwana iko anasema na siye juu ya kurudi nyuma ba mama.
Amen.
Ba mama, tusirudi nyuma. Na kama kweli unajua wanasema nini? Sio kurudi nyuma. Kurudi nyuma hakuna msamaha tena. Msamaha iko kwa ule mwenye alianguka, ule mwenye alifanya accident, ule mwenye alifanya accident, ule mwenye alianguka, ule ndio mwenye Bwana anasema atasamehe. Lakini kurudia nyuma ni vitu vingine. Kurudia nyuma Bwana anasema hata kusamehe. Kwa maana umeacha, ulikusha kwa mshirika wa Roho Mtakatifu, umesha kionja kipawa kisha ukakiacha nyuma. Bwana anasema kwako wewe hakuna tena huruma, hata ukatubu. Ndio maana tuwe makini sana ba mama, tuwe makini sana. Watu wanasemaka kusema mengi haiko njo kuyamaliza. Lakini dada, tuko hapa kukwambia endelea kumcha Bwana. Acha vyote venye uko unafanya, mapesa, magari, mavitu gani venye uko navyo, havina maana vyote. Tafuta mbingu, Yesu anakuya. Akikuya uweze kunyakuliwa naye. Kutakuwa hatari ya mtu wowote kubakia. Kutakuwa hatari ya mtu wowote kubakia. Wala unapokufa leo, unakufa unaenda jehanamu, unakosa kwenda mahali pema peponi. Leo batu bote wanakufa na mafuta bangi na bamwizi wote asibe wanaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani ba mama? Tunakuya hapa dada, tuonekane tukamatane mikono, sio kuwa tuko watakatifu sana, si hapana. Na si tungali tunavala mwili wa zambi. Bwana anakuita magharibi ya leo, ikiwa umeanguka, Bwana anasema karibu. Dada,
Amen, amen.
Tunasoma Ufunuo, acha
karibu dada.
Amen.
Some karibu.
nimalizie hii andiko ya mwisho.
Soma dada.
Ufunuo sura ya 2 na mstari wake wa 4 hadi wa 5.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako ule wa kwanza.
Yo Yesu wangu, Mungu akubariki sana.
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Amen.
Amen. Unasikia dada, sema, unasikia neno sema, karibu dada.
Amen. Amen, amen.
Changia neno pale dada. Anasema kitabu gani cha Ufunuo 2:5 anasema kumbuka ni wapi.
Amen.
Oh. Kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Basi kumbuka ni ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Usipofanya hivyo, mimi naja kwako, nitakiondoa kinara chako mahali pake.
Usipofanya hivyo, mimi naja kwako, nitakiondoa kinara chako mahali pake.
Usipofanya hivyo, mimi naja kwako, nitakiondoa kinara chako mahali pake.
Usipofanya hivyo, mimi naja kwako, nitakiondoa kinara chako mahali pake. Amen.
Bwana anasema kumbuka ni wapi, wapi kwenye uliangukia, wende ukatubu, ukamrudilie Bwana kwa moyo wako wote.
Kumbuka ni wapi mpendwa. Yes. Ukatubu. Ndiyo.
Usipofanya hivyo, anasema atakuja kuondoa na kile kenye unawazia uko nacho usipotubu. Karibu dada.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Acha
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
nikujengezee. Amen.
Amen dada.
Uonekane bien.
Amen, amen, amen.
Amen.
Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana.
Amen.
Ewe mwanadamu, simama imara.
Simama imara.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Huu wote unaonesha ni upendo wa Yesu Kristo.
Oh, Bwana anatupenda kweli.
Neema ya Mungu yatutosha mpendwa.
Amen.
Yes.
Wewe uliyegeuka na kuiacha njia ya Bwana, umegeukia miungu mingine migeni.
Haleluya. Haleluya.
Yesu anakuita, rudia, rudia, kwa maana yeye ni mwepesi wa hasira.
Haleluya. Si mwepesi.
Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Baba, sorry papa. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana ni mwingi wa rehema.
Baba nisaidie nisiwe mwepesi wa hasira, Baba nisaidie.
Rehema za Mungu kweli. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Ni mwenye upendo, anatupenda. Na ndiyo maana anasema nirudieni mimi, asema Bwana. Mtu wa Mungu, rudia. We mwenyewe ulishaacha njia ya Yesu, unakuwa kwa njia ingine. He, ndugu yangu, leo Yesu anakuita, karibu.
Changanya changanya.
Muda ungali, neema bado ingali, lango liko wazi.
Amen.
Anakuambia utubu tu,
Amen.
umurudilie, moyo wako uvunjike.
Amen.
Baba, nimekukosea, nimezikosea na mbingu.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Asante Bwana.
Umwambie Mungu akusamehe.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Amen.
Amen.
Wewe ambaye ulitegemea mme wako alikwambia vala pantalo, acha kuombaomba, acha kutia vitambala, acha kusoma neno, na unaitika mtu wa Mungu.
Yo, huruma sana.
Ulijua, ulimjua Mungu.
Huruma sana.
Mwanadamu anakia kukuambia acha kusoma neno, acha kuomba, acha kumtumikia Mungu, na unakubali upesi.
Hatari sana.
Leo Bwana anakuambia urudie, ule mwanadamu alikudanganya. Na Bwana alisema amtegemeaye mwanadamu na alaaniwe.
Amen.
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 Umemfanya mwanadamu kuwa kama kinga yako.
Yes.
Amen.
Lakini ukimtegemea Mungu utakuwa kama mti uliopandwa. Amen, kando kando ya maji, uenezao mizizi yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Bwana anakuita, njoo.
Amen.
Njoo mwanangu, naenda wapi huko unapotea?
Amen.
Amena.
Asante Bwana.
Amen.
Yesu anakuita jioni ya leo, umurudilie.
Amen.
Bado neema yake ipo.
Amen.
Alikufa kwa ajili yako, damu na maji vilimwangika, na ile damu ya Yesu iko pale juu ya kukusafisha mpendwa.
Amen. Amen.
Usiogope, Mungu anakuita. Nirudilie mpendwa, rudilia Mungu wako aliyekuumba, iko pale juu ya kukusamea.
Amen.
Unapolia tu na kumwambia Baba, nimekukosea, unisamee. Ukitubu na kumrudilia Mungu, yeye ni wa rehema, atakurehemu mpendwa.
Amen.
Usianguke kisha ukazamililia pale.
Amen.
Hapana, simama, simama.
Amen. Amen.
Mtoto wa Mungu anaangukaka kidogo na anasimama tena.
Amen.
Usiangukililie lote.
Amen.
Bwana anauliza ulianguka, hutasimama tena? Bwana kumbe anataka usimame tena.
Yes.
Amen.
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 Simama tena ukamate Biblia.
Hallelujah.
Simama tena uanze kuombea wagonjwa. Simama tena uanze kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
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 Na Bwana atakurehemu mpendwa.
Yes.
Amen.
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 Umurudilie Mungu.
Amen.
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 Usibakie kule kwenye ulishaenda. Mwana mpotevu alienda kule, lakini saa alijitambua, nimekosea, acha nirudie yangu kwa baba yangu.
Amen.
Baba yake alifanya nini? Si alimpokea?
Alimpokea kabisa.
Amena.
Amen.
Na we hivyo ushakuwa mwana mpotevu, murudilie baba yako. Baba yako yuko hai.
Amen.
Amena.
Amen.
Iko natazamia tu mtoto wangu akirudia atakupokea tena. Amen.
Amen.
Rudia kwa Yesu. Yesu ni njia ya kweli na uzima.
Amen.
Ukikosa hiyo njia, ndugu mpendwa, ni ole, ni kilio na kusaga meno milele na milele, moto usiozimika.
Yo, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu.
Mpendwa, shauri yangu ni kwamba murudilie Mungu, murudilie Yesu.
Yole. Amen. Amen.
Yesu mwenye upendo, atakupokea, atakukumbatia tena. Moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau. Na Bwana akubariki magharibi ya leo.
Amen.
Amen.
Amen. Na Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumefunzwa mengi na roho ya Bwana. Basi mimi
Amen.
Amen.
nawasomea kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wake wa 35
Amen. Amen.
Amen.
hadi 36.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo?
Hakuna.
Je, ni ziki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tutauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya kushinda kupitia kwake yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala mwenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala mwenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa we bwana yako anasababisha weye ujitenge na upendo wa Kristo.
Unajitenga.
Rudi kwa Yesu.
Rudi kwa Yesu.
Amen.
Hayo ndio maandiko yangu, sina mengi, na Mungu akubariki.
Amen. Amen, amen, amen. Mungu akubariki.
Sasa basi hakuna hukumu ya hao walio ndani ya Kristo Yesu.
Ah, ya Kristo.
Yes.
Amen.
Unapokuwa ndani ya Yesu mpendo, hakuna hukumu.
Amen.
Lakini ukitoka kwa Yesu ujue hukumu iko kwako.
Amen.
Amena.
Amen, amen.
Mrudilie Mungu.
Aseme juu ya nini bamama mnapenda kusema babwana kila saa yote babwana? Kwa maana mandoa mingi kunaenda jehanamu.
Kweli kabisa.
Kwa maana wamama wanapenda babwana sana kumzidia Yesu.
Mpaka Yesu wanamwacha.
Unaogopa, unamwogopea mwanadamu.
Unatetemeka. Unaogopa mwanadamu, mwanadamu.
Bwana alisema usimwogope mwanadamu atakaye kufa.
Tena ule bwanako unaingia kutana bwanako mulevi mbaraga wa mwisho wa dunia, mpaka unamkosea Mungu wako juu ya mtu mwenye iko anamkosea Mungu wako usiku na mchana, anakukosesha na wewe unakubali, unakubali kwa maana Bwana alisema jicho, unaya jicho. Bwana kama alisema jicho ni ule bwana yako ule. Ule bwana yako ndio jicho lako yenyewe. Banamuke abapendaki kupoteza, habapendi wapoteze mbingu kuliko kupoteza Bwana, apoteze bunyumba kuliko kupoteza Bwana.
Yo Yesu wangu. Sasa mama.
Ni afadhali apoteze huyo Bwana. Jua ni wanapenda mandoa sana. Mwanamke kwa anafanya mafungo dada, kukanisa anafanya vifungo, niolewe nipate Bwana. Kisha aseme we mama, unajua kisi Bwana ndiye mfanyika mafungo. Unajua hii ndoa kwenye nilitoa, nilifanya mafungo, nilifanya yangu yote nikampata. Kisha huyu Bwana nimpoteze juu aseme ya vitambala. Siwezi.
Sasa wanafanya mafungo juu wapate Bwana, lakini hawafanyi mafungo juu wampate Yesu.
Babwana mafungo. Hakuna, habana shida na Yesu. Yesu baende naye wapi? Baende na Yesu wapi mwenyewe aonekane? Ni kinywa tu.
Baada ya kifo ni hukumu.
Abayue ile anakwambia haiko yeye peke juu atahukumu. Yuko anambia hivi.
Yesu.
Aseme haiko sie peke yetu tutahukumu, tutakutana na wengine kule. Ndio wanasemaka abajali.
Kwa ile moto yenye haizimiki.
Abajali nafunza ziko ndani. Aseme hatujali.
Sasa tuko pale kujiko, tuko tunapiga mama.
Ule mbwa.
Katoni kama mafuta kakikurukia unasikia fahari.
Mama, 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 ndio maana dada siko tayari dada.
Sasa mimi mwili wote na Baba tusaidie, Baba
Siko tayari, siko tayari.
Baba tusaidie kwa
tuende mbinguni.
Siko tayari, siko tayari.
jina la Yesu Kristo.
Mie hata uninyanganye nini?
Saidia kila mtu Baba, asiingie mwa ile moto ya jehanamu Baba, kwa jina la Yesu Baba, saidia wamama.
Mie nikuwe homeless, nilale nje. Nikuwe homeless, nikose vyote, watu wote banikatale, ba mudunia wote banikatale, lakini
Yesu wangu, saidia watu wako Baba.
Yes.
nipiganie Yesu asinikatale.
Kweli kabisa.
Niwe mzuri na watu yote, niwe na amani na watu yote, nipende watu yote, nisiwe chukizo kwa watu yote. Batu wanichukie mie, lakini mie nisiwachukie.
Yes.
Amena.
Amen.
Batu wanikatale, lakini mie nisiwe na ndani yangu ya kukataa mtu.
Amen, amen.
Nipende watu yote, maana ninapokupenda ninampenda Kristo.
Yes.
Na Mungu awabariki sana. Mama, hapana kukubali. Hapana kukubali. Yesu anakuja kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Kuko funza na moto wa milele hautazimika usiku na mchana. Iyi ni mwili, unapolala haujui kama utalamuka. Wengine balilala bakulamuka. Shangaa. Wengine balilala hawakuamuka.
Ndio sasa yanageuza na mpaka na mapema jipendako kabisa.
Yesu wangu, watoto yangu, mbona mtaniua?
Niko mshaniache lipango sana.
Mtaniua. Mtaniua manyoka watoto yangu mie wapo na kwa hiyo.
Amen.
Mungu.
Na mwai.
Sorry dada, kumbe nilikuwa nishatukupa.
Basi ulijua na wewe.
Alikuwa shanisahau.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Kweli mama, Bwana akubariki sana.
Furaha ya Yesu.
Akubariki na wewe mama, tubariki sie wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Na msikilizaji, na weye Mungu akubariki sana.
Amen.
Hii maneno yenye tumefunzwa leo uishike na mikono mbili.
Mm. Yo dada.
Usisikie tu hapa ukaitupa mutrasha, hapana.
Utaulizwa
Uikamate kabisa na uzito, uimeze mtumbo yako, ingie na utembee nayo, ibakie hapa muroho yako.
kabisa kabisa. Amen, amen. Amen, amen.
Tusikuwe wasikiaji tu wa neno, bali tuwe watendaji wa neno.
Mm.
Kile kenye Bwana anasema tukitende.
Mm.
Kwa maana mtu akikushawishi umuache Yesu, ujue ule mutu wakati unakufa hautaenda na ule mutu.
Mm. Yeah.
Wakati mwili yako itabakia inalala pale, nafsi yako inasimama, inaenda.
Mm. Amen, amen.
Nafsi haikufaki, nafsi iko hai milele na milele, inazunguruka.
Amen. Inazungurukaga kweli. Busiku kilala. Hivi sasa watu manafsi ziko makartie hivi.
Sasa
Watu wanakufa manyumba mamaiti ndio.
ile mwili na relax tu pale kukitanda, kimwili kinachoka kinalala, lakini nafsi inatoka.
Mm. Najitokeaka yake na yeye. Ile sasa tunatepeta, maana roho inatoka.
Sasa unapokufa nafsi yako haitabakia tena mwa ile mwili, kwa maana mwili ulishakufa, nafsi sasa inatoka.
Mm. Mm. Njo weye, njo mwenye kwa naongea.
Ndo weye sasa, ndo mwenye kwa anahubiriwa hapo sasa.
Mwenye kwa nafanya mikono hivi ni nafsi, sio hiki kini kisashe ni kihema, hiki akiseme hiki
Mwenye anakondwire mwili wako ni nafsi.
ni nafsi. Yo yes.
Sasa hiyo nafsi hiyo unapashwa uikulishe vitu vya mbinguni, ikulishe neno ikuwe na nguvu, ikulishe maombi, tubu, nafsi yako ikuwe salama.
Yo ikuwe na nguvu. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa maana unapokufa, mtu wa Mungu, nafsi yako ichukuliwe na wamalaika wa Mungu waende, nafsi yako iende mbinguni.
Mm. Amen. Mm.
Nafsi yako isiende kumoto wa jehanamu.
Mm.
Ikienda kwa ile moto wa jehanamu, ndo pale unaenda teseka milele na milele.
Mm.
Na yule aliyekushawishi umuache Yesu, hautakuwa naye pale.
Mm. Mm. Mm.
Utasimama we peke, utazitoa habari zako we peke mbele ya kiti cha hukumu.
Amen.
Utakuwa we peke.
Amen.
Amena.
Amen.
Hautakuwa na mtu mwingine.
Mm.
Hakuna mwenye, kila mtu atarepresente mambo yake ye peke.
Mm.
Ulifanyaka nini kudunia? Vyote vyenye ulifanya bitasomewa pale, matendo yako.
Mm.
Kuko kitabu cha kuandika tu matendo, kuko kitabu kya, yani batasoma majina ya watu na matendo, kitabu cha matendo nacho kitafunguliwa pale, matendo yako inaanza kusomewa.
Amen. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo uwe na matendo mazuri mpendwa.
Mm.
Ogopa moto wa jehanamu, tetemeka unaposikia neno la Mungu, tubu na kumsogelea Mungu, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili siku utakapokufa uende mbinguni. Amena.
Amen.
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 Bwana akubariki,
Amen.
uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia.
Amen. Amen.
Bwana anakuja, iko mlangoni.
Kesha
Mm.
Bwana wa majeshi, mfalme wa haleluya, mfalme wa wafalme anakuja kulichukua kanisa.
Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Asante Bwana.
Tubu, Yesu iko mlangoni.
Haleluya. Haleluya Bwana.
Unafikiri labda utamusikia, utamuona Bwana anashuka tu na mawingu hapa, anakia kukwambia uache dhambi.
Haleluya Bwana. Mm-mm. Hapana.
Hii ndo sauti ya Mungu. Anapotumikisha watumishi wake, ni yeye ndiye iko nasema, ni
Mm. Amen.
Kweli kabisa.
yeye ndo iko naongea.
Mm.
Dada tukukwaka najua kusoma neno, dada tukukwaka tunajua kuelewa neno, lakini juu ya mwenye neno lake iko ndani yetu, ndo huyu mwenye iko nasema ndani yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Amen.
Mumsikilize, musipomsikiliza mutalia na kusaga meno.
Amen. Mm. Amen.
Na Bwana wabariki katika jioni ya leo. Amen.
Amen. Mama, Mungu awabariki.
Amen. Mbarikiwe sana.
Tumefunzwa mengi, tumesikia mengi. Bwana amesema na kila mtu, maneno yalikuwa mengi, lakini utachagua ya kwako, yenye haiko ya kwako unaacha.
Haleluya Bwana, asante Yesu. Haleluya, haleluya Bwana.
Dada, kenye naweza kukwambia kenye kitakusaidia uweze haya yote ni nini?
Asante Yesu.
Uwe mama wa maombi usiku na mchana. Lala unaomba, kesha unaomba, usubi midi magharibi, usilale bila kusoma hii neno. Hata siku moja usilalake bila kusoma hii neno. Hata siku moja usilalake bila kusoma hii neno. Hata siku moja usilale bila kuomba. Maana utawaliwe na maneno ya Mungu, utawaliwe na maombi, utawaliwe na kusoma neno, utawaliwe akili yako mbele ya kukula, mbele ya kufanya vitu vyote. Siyaomba, siyasoma, siyafanya kazi ya Mungu, siyafanya chochote cha Mungu. Ukitie kiwe nusu ya maisha yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Iwe nusu ya maisha yako.
Saidia Baba.
Iwe nusu ya maisha yako. Sasa tunasemaka si ya kula. Unaenda kukampani kutafuta juu ya kukula, juu ya kulala. Maana na hiyo kazi ya Mungu uifanye iwe parti ya maisha yako. Na ndio maana manyumba mingi ziko zinavunjika. Wakati unatawaliwa na Yesu, Wakati Yesu anakutawala, babwana bengi abiko wanasupporte. Bwana kisha kutawala, maana ushatawaliwa na Yesu, hauko tena mtu wa kawaida. Unakuwa unanuka maombi, unakuwa unasoma soma saa yote, unakuwa unaomba, unakuwa unafanya kazi ya Mungu, maana kisha kwa parti ya maisha yako.
Amen.
Sasa ukikuwa na ule mtu mwenye haiko amuko sawasawa naye, itakuwa ni vita, itakuwa ni marumbano kila siku. Na ndio maana tukikuwa mwa hiyo hali ya hivyo, Bwana atatuwezesha, atakuwezesha ukitawaliwa, ukifanya hivyo kisi tunakwambia.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Lakini unaomba mara moja kumwezi, unasoma Biblia kumwezi limoya, na ukisoma hautaelewa, na unaposoma mistari mbili unachoka, usingizi unakuya, unaanguka hivi. Ni hatari sana, ni hatari sana, hautakuwa na nguvu za Mungu vile. Bwana anasema ile kitabu ya kwanza tulisoma Zaburi, Mezali 1:20, alisema nini pale? Anasema nini? Anasema mumurudirie, mukatubu, atawamwangia roho wake.
Roho wake.
Kama unatafuta Roho Mtakatifu, dada, uko Mkristo miaka 10 mukanisa, au yakuwa na Roho Mtakatifu, hautaenda na Yesu. Hiyo kanisa yenyewe kunaingia haina Roho Mtakatifu, hautaenda na Yesu. Yesu anasema benye biko na chapa yake njo bataenda. Uko na chapa ya nani mama?
Amen.
Uko na chapa ya nani? Kama unajua una ile chapa ya Yesu Kristo, jua kama jehanamu ni yako, jua hautaweza sita sita. Hautaweza sita sita. Na ndio maana saa hii tunasema leo, anza kufanya hatua kutafuta ule Roho Mtakatifu, upigwe chapa ya Roho Mtakatifu. Anapokuja na mwaliko mkubwa na mawingu na wamalaika, aweze kukunyakua na wewe wende, usione iziki iyi balaa itatokea dunia, usiwe katikati ya benye batahukumiwa. Karibu mama, twende sie wote tukamatane mikono, twende pamoja. Na ndio maana tunakuita, tunalalamika, tunafaa saa 3 hapa. Tuko hapa kama ni saa 2, tuko hapa saa 3 juu ya kusema mama na wewe simama na sie twende, maana na sie hatukuweza sie peke. Tulikuwa tukatafuta na marafiki bazuri, achana na marafiki wenye biko nao wenye hawakusaidie kitu. Achana nabo. Achana nabo, tafuta wenye watakusaidia kusoma neno, bakuoneshe jinsi ya kuenda katika wokovu ili uweze na kutawaliwa na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen Baba.
Haleluya. Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen. Asante Yesu.
Asante Amen Baba.
Amen. Haleluya. Amen.
Uinuliwe,
Amen.
upewe sifa.
Amen. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen. Bwana.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni Bwana,
Amen.
wewe ni Mungu.
Amen. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen Baba.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umetufunza
Amen.
neno lako.
Amen.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Amen.
Amen Baba. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Asante Bwana, tunakushukuru, uko mwema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba,
Tunalisifu jina lako, tunaliabudu jina lako takatifu, jina kubwa kupita majina yote ni yako Bwana.
Tunakushukuru e Bwana kwa yote ambayo
Tunakushukuru Papa,
tunakushukuru Bwana Yesu.
umetenda mahali hapa.
tuna